Bila shaka ujambo mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tuendelee kukujuza taarifa zilizojiri hii leo. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura. Na tukianza mtazamaji, ni kuwa tuelekee kule Mombasa ambapo mwenzetu Junei Karisa yupo ngangari kabisa na msimamizi wa uchaguzi katika eneo hilo aweze kutujuza kulikoni. Junei, kama unanipata, tueleze ni kipi kinachoendelea katika eneo hilo kufikia sasa.
Naam, Sarafina, hujambo? Ninakujia moja kwa moja kutoka kituo cha kujumuisha kura katika eneo kaunti ya Mombasa, ambapo hii leo nipo na Bi Swalha Yusuf atueleze mawili matatu, zoezi zima limekuwaje, kabla sija kupatia taswira kamili ya siku iliyoanza tangia saa 12 asubuhi na imeweza kukamilika mida ya saa 11:30 ambapo vituo vilikuwa vinamaliza zoezi la kupiga kura na kuanza mchakato wa kuhesabu kura. Karibu Bi Swalha tu, tueleze tu hii leo tukoje, na kwa kuwapongeza tu hii leo tumekuwa na taswira kamili, tumekuwa tukitembea, maafisa wako walikuwa chonjo, hatujaona visa vyovyote ambavyo vimeripotiwa, lakini wewe umesimamia kaunti nzima, wanasemaje watu wako?
Asante. Zoezi lote kwa jumla lilikuwa vizuri. Hatukupata changamoto tukikompea na uchaguzi mkuu wenye uliisha. Ilikuwa uchaguzi wa leo ulikuwa wa amani, hakukuwa na vurugu lolote. Maofisa wetu walikuwa wamejiandaa vizuri, wako sawa kabisa, na kufikia sasa vituo vimeshafungwa na walikuwa wameanza kuhesabu kura, na wengine hata pia washaanza kutoka kwenye vituo kuelekea kwa tallying centers za constituency.
Tumeona pia hali ya usalama ilikuwa chonjo pia, pia ni swala la kongole. Je, pengine kuna vyovyote ambavyo maafisa wako wameweza kuambia kuhusiana na usalama? Maanake sisi hatujapata taarifa yoyote.
Usalama ulikuwa uko sawa, yani zoezi lilikuwa shwari, hakukuwa na hitilafu yoyote. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wa Mombasa kwa kuhakikisha kuwa zoezi la leo limekuwa la amani, hakukuwa na vita, hakukuwa na fujo, hakukuwa na visa vyovyote. Usalama ulikuwa sawa, na pia kuwashukuru candidates wetu na wanasiasa wote wenye walikuja Mombasa kushuhudia zoezi hili, kwa sababu hadi wakati huu kila kitu kiko shwari na maofisa wetu wameanza kutoka kwa vituo kwenda kwa tallying centers na kila kitu kiko shwari, kiko salama.
Jambo la kuhuzunisha lakini Bi Swalha ni kuwa watu hawakujitokeza kwa wingi. Maanake ulituambia jana kwamba asilimia 42 ilikuwa ya tarehe 9. Leo ukiangalia sisi tumepiga darubini zetu, nambari takwimu haziko sawa. Kupitia dawati lako ukoje?
Kusema ukweli, turnout imekuwa chini, haikuwa matarajio yetu. Compared to general election, tulipokuwa 42%, saa hii tumeshuka chini. Si matarajio yetu, lakini pia waliojitokeza kupiga tunataka kuwashukuru kwa kuchukua fursa hiyo kujitokeza kuweza kupigia viongozi wanaotaka, lakini si percentage yenye tulikuwa tunatarajia, kwa sababu tulikuwa tuna matarajio ya kuwa tutapanda juu ya ile 42%.
Mwisho wa kisha lazima tujue mshindi, tukadirie kama saa ngapi hivi tutajua kwamba matokeo yote yametoka, na macho yote ya kuangalia wewe utuambie mshindi wa leo ni nani.
Kusema saa itakuwa ni ngumu kwa sababu vile matokeo yanatoka kwa vituo kuelekea kwa constituency tallying centers, ikifika pale wale constituency ROs wana form 37B, alafu wanachukua zile 37As original na 37Bs wanakuja nazo kwa county, ndio tuweze kutengeza 37C, tuweze kutoka kwa 37A ili tuweze kujua mshindi ni nani na kumtangaza. Kwa hivyo hatuwezi sema inaweza kuwa muda wa saa ngapi ama dakika gani, lakini wacha tuwe na subra. Wakati tumemaliza tutaweza kutangaza.
Wito wako pengine kwa wale mashabiki wa hawa wanaowania kiti hichi, hizi ni zoezi la kujumuisha kula linapoendelea.
Ningependa kuambia vile vile ambavyo tumekuwa peaceful siku nzima, hata saa hii tuendeleshe kudumisha amani. Lazima katika kinyang'anyiro chochote lazima kuna mtu atashinda na mwingine atashinda. Kwa hivyo ningependa kuambia wawe na subra, wasubiri, wangoje tufanye tallying na mwisho tutapata mshindi ni nani tuweze kuwatangazia.
Asante sana Biswalha.
Asante.
Huyo ni Biswalha Yusuf ambaye anasimamia uchaguzi hapa katika gatuzi la Mombasa. Nyuma yangu jukwaa lipo tayari na mwendo tunaangalia tu kwa sasa shughuli la kujumuisha kura katika maeneo bunge inaendelea, na kutoka hapo wataelekea hapa nilipo ili kuweza kuwasilisha takwimu zako. Na kama unavyoona kwenye runinga yako ni kuwa jukwaa lipo tayari na watu wanasubiriwa tu ili kujua ni nani atakayekuwa gavana wa pili wa kaunti ya Mombasa. Ni kweli watu hawakujitokeza kwa wingi, lakini mwisho wa kwisha lazima tujue kwamba watu wa Mombasa wamemchagua nani kama gavana wake. Sarafina Robi, najua wenzangu Michael na Ann wako katika maeneo ya Mvita ambapo najua watakuonyesha tu hali taswira kamili ambayo inaendelea kule watu wanapoendelea kujumuisha kura na kuhesabu kura ili kuweza kujua kama kunaendelea vipi. Kwa hivyo muda usiokuwa mrefu najua watakupa taswira kamili, lakini kwa sasa na kupeleka kwa mwenzangu Mwoki ambaye pia yeye ameshika doria hii leo. Tumerauka naye kuanzia mida ya saa 12. Atuambie vipi hali ikoje huko, manake mimi nipo tayari huku kuweza kuwasilisha matokeo. Je, huko kwao vipi, washamaliza shughuli nzima ya kuhesabu kura ama vipi?